Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekashifu serikali kwa kuendelea kuongeza ushuru kwa Wakenya, haswa kuongezwa kwa ada ya huduma za serikali kama vile vitambulisho na kadhalika. Ni kauli ambayo iliungwa mkono na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wakisema kwamba viwango vya ushuru nchini vinaendelea kuwanyonga Wakenya. Bridget Ngana ana uketo wa taarifa hiyo.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki limetoa hisia zake kuhusu hali ya uchumi nchini, kwanza wakilalamikia hatua ya kuongeza ushuru kila uchao.
There seems to be a lack of sensitivity in the way the business persons and individuals are being harassed by the KRA officials in view of collecting more taxes. This has also affected people's morale and sense of hope in a better future.
The government today is living in denial. If you listen to the State of the Nation address yesterday, if you are talking to some people who are living in planet Moon, you are not being realistic to problems confronting this country.
Kanisa la Katoliki linasema sekta za elimu na uchumi zinaendelea kuvurugwa, hatua inayowasukuma Wakenya zaidi katika lindi la ufukara.
Many traders and businesses are now faced with the option of closure or laying off employees due to the immense drain to their resources and added tax burdens.
We are particularly concerned that the people who are affected most by this situation are those in lower income bracket, and especially the poor and the miserable.
Kauli hii imeungwa mkono na kinara wa Azimio Raila Odinga anayesema ongezeko la ushuru ni ishara ya ongezeko la ufisadi.
The answer is not to increase taxes, but to spread out, widen the net, and lower the taxes, and we get more revenue.
Raila alisema Kenya ina uwezo wa kuzalisha fedha na nafasi za ajira kwa kukata saratani ya ufisadi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.